Ukisoma habari za mwana mpotevu, Yesu alipokuwa akitoa mfano juu ya mwana mpotevu, hata kama angeongea maneno 10,000 akisema baba nisamehe, baba natubu, akiwa kule alikopotea haimsaidii. Ndivyo ilivyo hali ya kanisa la leo. Watu wanaomba toba wakiwa wako nje, wamekimbia kwa Mungu. Kati ya sadaka na mapatano kuna agizo la kisheria, na kwamba kama usipofanya hivyo, kinachompata mtu si tu kwamba sadaka zake zinakataliwa, bali na kufikishwa mahakamani pia, na hatimaye kutupwa gerezani. Sasa watu leo wako kwenye magereza kwa sababu ya sadaka. Sadaka zimewapeleka watu magerezani. Wewe ni mcha Mungu, umekosana na ndugu yako, amekukosea kabisa, kuna mahali kuna wingi wa pesa kabisa, amekusababishia hasara, lakini kwa sababu umemfunga rohoni, unamhesabu kuwa na hatia. Sasa Yesu aliposema mtakaoondolea dhambi wameondolewa, maana yake achilia hilo kosa ili ndugu yako naye aachiliwe hilo kosa. Utakapokuwa wewe unataka ndugu yako umpeleke mahakamani au kwenye vyombo vya sheria, lakini ukasema ndugu hakimu, nimekuja kufuta shtaka, umemwondolea dhambi. Umempeleka polisi, umejaa jazba, umejaa hasira, wachungaji mnagombania kanisa. Mimi ndio natakiwa niwe hapa, mimi ndio wa kwanza mwanzilishi wa hili kanisa. Anakuja tena askofu, analeta mchungaji mwingine. Mimi nasema siendi kijijini, mimi sikubali. Nasema hivi, kama vita itakuwa ni vita, waumini wanagawanyika, waumini wengine wanakwenda upande huu, waumini wengine wanakwenda upande huu. Wanakuja maarchbishop kwenye hilo kanisa, wanauliza, ala, wale ambao mtabaki hapa na huyu mchungaji mgeni, nyosheni mikono. Watu wananyoosha wachache. Wale ambao mtabaki na huyu mchungaji anayesafiri pia nyosheni mikono. Tunamtaka mchungaji wetu, tunamtaka. Watu wanapiga kelele, mchungaji wetu, wanashindana hapa hapatoshi. Vyombo vya habari wanakuja watu wasio mcha Mungu, wanachukua kamera na watu wanarushwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye ma TV, hao ni wacha Mungu. Alafu unasema tunakwenda mbinguni. Yesu akija, ukienda na kata rufaa, unless otherwise umetubu. Kwa hali ya kanisa ilivyo mbaya. Sasa Yesu akasema mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Maana yake ondoka. Unasema sawa, kazi si ni ya Bwana? Ndiyo. Kanisa ni la Bwana, shamba ni la Bwana, mbegu ni za Bwana, maneno ya Mungu haya kwenye hii Biblia ni ya Bwana. Mimi mwenyewe uzima nilio nao ni wa Bwana, nitakwenda kuanza pengine. Unaacha vita, unamwondolea dhambi yule aliyekuinukia, unasamehe. Ukisamehe huko ndio kumwondolea dhambi. Mtakaoondolea dhambi wataondolewa. Unapotafsiri kinyume Biblia yako, makosa yanakuwa mengi, unajifungia hatia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejaa ghadhabu, unakuta mama wamejaa makanisani, wana uchungu na waume zao wameachwa, ni kwa sababu ya viburi vya majumbani mwao. Wanawake wengi wana viburi sana, wamekaa majumbani kwao, hawajui namna ya kukaa na ndoa zao. Mwanaume anachoropoka, anamtelekeza, anaanza kujaa uchungu na kutokusamehe, anaanza kuomba maombi ya kupiga, apigwe apigwe, namfunga namfunga. Unajifunga mwenyewe. Nitakwenda kuonyesha kesho kisa kilichowakuta wana wa Israeli juu ya kisa cha namna hii na madhara yaliyowapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize vizuri hapa. Luka 15 mstari wa 7. Biblia inasema juu ya toba ya wenye haki ambayo ndiyo sala. Yesu anasema nini hapa? Oh, anasema hivi: nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Narudia hilo somo, nisikilize. Unajua vitabu vya Mathayo, Luka, Marko, Yohana havisomwi wala havifundishwi. Ndio maana humjui Yesu. Wengi wanakimbilia vitabu ambavyo vinaachilia manabii wanasema nini? Tupa shoka lako kwenye maji kitaelea, tupa lile jani. Elisha akatupa jani likaelea. Ni masomo mazuri kabisa, lakini yanamsaidia huyo mtu? Huyo mtu anatafuta kazi, kazi zimefunga, amekosana na mme wake na mke wake, alafu anakwenda kuomba, maombi hayapokelewi.
Wachungaji na wachungaji wamekosana, alafu wanatafuta fursa kwa Mungu. Huwezi kupata kitu chochote. Unasema mimi nitaanzisha la kwangu, nitaanzisha la kwangu. Unajifunga mpaka umesamehe. Sasa angalia toba ya wenye haki ambayo inaitwa sala. Sala ni Yesu anaposema salini hivi, salini hivi, manake toba. Hiyo ni toba. Angalia anachosema. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Maana yake wakati unahubiri Injili ili mwenye dhambi aokoke, kuna watu 99 nyuma wenye haki hawataki kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nimalizie kidogo hapa kuhusiana na jambo la msamaha. Acha nimalizie hapa mambo machache. Acha nimalizie hapa mambo machache. Sasa nisikilize. Katika kipengele hiki cha kusamehe kimefunga matatizo mengi ndani ya watu. Unaona watu wanavyojazana makanisani kutafuta miujiza. Dimandi imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanachumbiana hawaoani. Vijana wanachumbiana wanachezeana tu. Ukienda maeneo ya vyuo vikuu ni hatari. Vyuo vikuu ni hatari. Ni maisha ya ovyo sana. Na wale wameokoka na wachungaji wao, wako na wachungaji wao, wako makanisani, lakini hali ni mbaya kuliko kawaida. Sasa ukiona hali kama hiyo, maana yake watumishi wa Mungu leo wameona dimandi kuwa ni kubwa kwa sababu ya kukosa mafundisho. Kanisa limekosa mafundisho, watu wamekosa mafundisho, wamejaa ghadhabu, wamejaa uchungu, wamejaa hasira, wamejaa kutokusamehe. Ile hali inawapelekea matatizo kuongezeka. Una pressure, una ugonjwa wa kisukari, umeachwa na mume, mtoto wako uliyempeleka chuo kikuu amekuwa mvuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Umefungua biashara ukachukua mkopo benki milioni 20, pesa ya kurudisha huna. Umeachwa na mume, umechukua mkopo. Angalia maneno hayo. Mume amekuacha, unaweka hasira juu yake, alafu unachukua mkopo benki, unalia matatizo, una mzigo, una wa madeni benki yamejaa. Wakati huo mtoto wako yuko chuo kikuu, unatakiwa umlipie ada. Wameshindwa kumpa mkopo, unatakiwa utafute hela ulipe. Alafu anaacha kusoma, anasikia mtoto wangu amejiunga na kundi la machangudoa. Unalia juu ya binti yako ana kwa machangudoa. Unalia juu ya mume wako amekuacha. Unalia juu ya madeni, nyumba inataka kuuzwa na benki. Yote haya yanakukabili. Sasa unapoenda kanisani, kanisa linajaa. Askofu na mitume na manabii wanaona hii ni demand. Kumbe ni mambo ulipaswa kusamehe kabla. Ile demand imepelekea hali mbaya. Wameona sasa watumishi hawa hawana cha kusupply tena, maana walivyovisupply vimekwisha. Wanaamua kusupply chochote. Unajua demand inapoongezeka, supply nayo inabidi itafutwe. Sasa masupplier hawa watumishi wa Mungu ndio masupplier. Wana supply upako, wana supply breakthrough, wana supply kufunguliwa kwako, wana supply siku ya kukanyaga mafuta, wana supply siku ya kula keki. Njoo leo utakula keki ya upako. Njoo leo utakanyaga mafuta. Njoo leo, leo tuna ibada maalum. Tuna ibada maalum leo ya kupeperusha vitambaa vya njano. Kila mtu ana supply, wana supply vitu fake. Kwa kuwa demand imekuwa kubwa. Sasa hao masupplier wanatafuta chochote ili walete. Maana watu wamekuwa wana shida kiasi kwamba vile vitu vilivyokuwa vimeachiliwa na Bwana vimekauka ndani ya wale watu, vitu vimeondoka.
Hawana cha kusupply tena, wanaanza kutafuta vitu ambavyo Bwana hajawapa. Wanaanza kusupply mambo ambayo yanatoka kuzimu, wanasupply juu yako. Na wewe kwa sababu una madeni, una shida, una mateso, mume amekuacha, umetelekezwa, watoto hawaendi shule, hali imekuwa mbaya, una uchungu rohoni, unaacha kuachilia makosa na kusamehe, unakimbia kwenda kuombewa. Tatizo unalotaka liombewe liko kwenye msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo unalotaka ufanyiwe maombi ya upako liko kwenye kusamehe. Samehe aliyekukosea, samehe Bwana, samehe. Kila mmoja apate kusamehe ndugu yake. Niliona lile eneo la toba halina watu kabisa, halina ile thamani ya nafsi za watu mbinguni. Niliona Bwana akaniambia peleka mafundisho haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona haya maeneo manne yameshikana, haya maeneo manne yameshikana. Eneo la maombi limeshikana na eneo la toba, eneo la toba limeshikana na eneo la sala, eneo la sala limeshikana na eneo la huduma, yameshikana yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ukiangalia lile jambo la tatu ambalo ni jambo la sadaka. Watu wanadiriki kupeleka sadaka na huku wanajua kabisa wamekosana na ndugu yake, na bado anapeleka sadaka madhabahuni. Wakati Yesu alisemaje? Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 mpaka wa 26. Watu wanajua ni kweli ibada inakamilishwa na maombi, ibada ya sifa, toba na sadaka. Sasa angalia vitu vyote vimekufunga, vimekutupa nje. Angalia Bwana alichonisemesha. Biblia inasema kwa habari ya sadaka, lile eneo niliona halina sadaka mbinguni. Watu wanatoa sadaka lakini wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sadaka hazifiki mbinguni? Unajua Bwana aliniambia nini katika jambo la sadaka? Aliniambia sadaka imefungwa ndani ya mapatano. Sadaka imefungwa ndani ya kupatana. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku unakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kwa kisha urudi uitoe sadaka yako. Mstari wa 25, patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Mstari wa 26, angalia anachosema, amini nakwambia hutoki humo kamwe hata uishe kuilipa senti ya mwisho. Kipengele cha kwanza kwenye jambo la sadaka, ili ujue sadaka yako itapata kibali, ni lazima ujue ya kwamba itapokelewa mbinguni. Kwa hiyo Kaini alikataliwa sadaka, Abeli akakubaliwa. Ili ukubaliwe sadaka zako, ni lazima ujifunze kupatana. Sadaka zimefungwa kwenye kupatana. Watu wametoa magari, wametoa sadaka majumba, lakini maisha yao yamekuwa mabaya kwa sababu wana visasi. Wamevunja mapatano, hawapatani na ndugu zao, hapatani na rafiki yake, wamekosana. Ndio maana naunganisha msamaha na toba na sadaka, naweka hapo. Ni somo lililoungana. Niliona lile eneo ni maeneo manne ndani ya eneo moja. Kwa hiyo ninapofundisha natembea kwa maeneo yote. Wewe chakula chukua cha kwako. Kila nikifundisha daka cha kwako, daka cha kwako, pokea cha kwako. Hicho kitakusaidia. Angalia cha kwangu ni sadaka au ni msamaha, daka hicho. Cha kwangu ni nini? Ni maombi au ni huduma? Angalia chochote ambacho kinajikwaa kwako. Tafuta, chukua cha kwako, weka ndani, paki mahali pake. Oh, Yesu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niweke sawa sawa hapa. Nguvu za Mungu zimefurika, niseme sawa sawa. Watu wanabeba sadaka, wanapeleka madhabahuni, na huku anajua kabisa amekosana na mke wake. Anajua kabisa, unaona kabisa watu wanapeleka zaka kanisani kila mwezi, wanapeleka zaka mamilioni ya pesa, lakini wamekosana na mchungaji wake, wala haoni shida.
Hao ni tatizo. Hao ni tatizo. Mapatano. Mke amekorofishana na baba mkwe, lakini anapeleka sadaka. Hakuna mapatano. Yesu anasema ikiwa umeleta sadaka yako ukafika madhabahuni na ukakumbuka kwamba ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako, uende ukapatane na ndugu yako kwanza, kisha njoo utoe sadaka yako. Tendo hilo Yesu hakumaanisha urudi, alimaanisha uwezo wa kutafakari kabla na kuwa na mahusiano mazuri na kukaa na Mungu sawasawa, ili usije ukaingia gharama, ili usije ukaingia gharama. Ndicho Bwana alichokuwa anafundisha hapa. Maana yake ni gharama kubwa. Huruhusiwi kuitoa sadaka. Unapoitoa ile sadaka haifiki kwenye lile eneo, haifiki. Kwa sababu gani? Una visasi, hampatani, watu mnakosana. Mke na mume wanalala mzungu wa nne, mume anageukia huku, mwanamke anageukia huku. Niliwahi kushuhudia ndoa fulani, wamegawana vyumba, baba chumba chake na mama chumba chake, wamekaa miaka 15, kila mtu ana chumba chake. Wana mfanyakazi wa ndani, kila mtu anaamka asubuhi anaandika chakula anachotaka kula leo, anamwandikia mfanyakazi, leo mimi nakula chakula hiki na mimi leo nakula chakula hiki, na kila mtu anampa matumizi yake. Matumizi yangu mimi nataka leo nile kuku, mwanamke anasema mimi leo nakula dagaa. Kwa hiyo mfanyakazi anaandaa chakula aina mbili ya chakula, cha baba na cha mama. Hawasalimiani, hawapatani. 15 years. Alafu mwanaume ni mzee wa kanisa, mwanamke ni shemasi kanisani, na mchungaji anapokea zile sadaka tu, anapokea, anakula zile sadaka, wanapeleka mazaka kubwa tu, na wala hakuna shida. Anasema basi ishini hivyo, kwa kuwa mmeamua hivyo, basi ishini hivyo, sio baya. Hawasalimiani. Alafu anasema tunakwenda mbinguni, wanapiga na pambio, wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Hali mbaya. Sasa angalia mstari wa 25 katika Mathayo sura ya 5. Yesu anaonyesha umuhimu wenye agizo la kisheria kati ya sadaka na mapatano. Kati ya sadaka na mapatano kuna agizo la kisheria, na kwamba kama usipofanya hivyo kinachompata mtu si tu kwamba sadaka zake zinakataliwa, bali na kufikishwa mahakamani pia na hatimaye kutupwa gerezani. Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo akili za kiroho zisipotumika sawasawa katika kumcha Bwana, na ukafikiri kwamba ukiwa mlokole umemaliza kila kitu, bila kujua kwamba sheria ya kiroho imekazwa maradufu kuliko sheria ya Torati na manabii. Basi uwe na uhakika kuwa utakuwa gerezani kila siku, na huku ukiendelea kuomba kwa kuvunja na kukataa na kukata, unavunja na kukata, unabomoa, unabomoa, unaharibu. Unasema leo tunaharibu ngome leo. Unakuta watu wanaharibu ngome, watu wako gerezani, hizo ngome hazipasuki. Yesu amesema mafundisho, akiwa Yesu, haya mafundisho yako sawasawa, na unatakiwa upate Roho Mtakatifu uweze kufasiri maandiko. Ina maana Mathayo 5 mstari wa 26 unasema hivi: amini nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Hiyo ni sheria. Sasa watu leo wako kwenye magereza kwa sababu ya sadaka. Sadaka zimewapeleka watu magerezani. Wana visasi lakini bado wanatoa sadaka madhabahuni. Madhabahu inawalani. Kwa hiyo yule kadhi ni nani? Na yule askari ni nani? Alafu anakutupa gerezani. Alafu anasema Yesu hutoki humo mpaka uishe kulipa senti ya mwisho. Ngoja nikuonyeshe. Unapoacha kupatana na mtu, mna conflict, mmekwaruzana, mmekosana. Hujawahi kusikia tafsiri hii? Nilipokuwa mbele za Bwana nikipewa haya maneno, Bwana akaniambia. Nataka nikuonyeshe askari ni nani, mshtaki ni nani, gereza ni nani, alafu upatane na mshtaki wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosana na ndugu yako mkaacha kupatana, sikia, umefungua kesi. Kwa mujibu wa sheria ya roho, hiyo ni kesi. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, Muwe na kukesha, muwe na kiasi na kukesha, kwa maana Ibilisi mshtaki wenu anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Watu hawajui kwamba Ibilisi ni mshtaki wetu. Unapoweka kisasi, Ibilisi anasafiri, anakwenda mpaka kwa Baba mbinguni. Anayo ruhusa kabisa ya kufika kwa Mungu. Shetani ana ruhusa, ruhusa itakoma siku ile anatupa jehanamu, lakini mpaka sasa anayo ruhusa. Anamwambia Bwana, huyu mtu analeta sadaka yake na unaona kabisa ameitoa hii sadaka, unaipokeaje? Si unaona hali yake? Angalia, hapatani na huyu, amekosana na huyu, mchungaji amekosana na askofu wake. Angalia jinsi wanapelekana mahakamani, dini imepasuka. Sisi wanasema sisi tutasajili dini nyingine mpya, tumwachie dini yake. Kwa visasi, wachungaji wanakwenda upande huu, maaskofu nao wanakwenda upande huu, wanatafutana. Wewe unakwenda upande gani? Mimi nakwenda upande A, na wewe? Mimi nakwenda upande B. Shetani anasema angalia bwana, hawa wanatoa sadaka mamilioni, unataka kuwabariki hawa? Hawa ni wa kuwabariki hawa? Mshtaki. Sasa angalia Mungu. Kwa hiyo unasema shetani hawana ulinzi wa Mungu hapa. Shetani anateremka, anakuja kuyafufua mashtaka ndani yako. Utashangaa ghafla unaanza ile hatia haitoki ndani. Unapokuwa ukiomba unaona kama kuna hapa juu pamesiribwa. Unapopiga magoti kuomba, Baba unisikie, unaona kama juu pamesiribwa. Unasema nimefunga siku 3, ngoja niongeze ziwe siku 7, maana pamesiriba mpaka nibomoe, maana kuna wafalme wa Uajemi umewaleta mwenyewe. Wafalme wa Uajemi umewaleta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ifike mahali hivi, unafikiri Mungu alipokuwa anaona sadaka za Kornelio zinakwenda kuwa ukumbusho mbinguni, unafikiri Mungu alikuwa hataki zitumike hizo sadaka? Kornelio alikuwa anatoa sadaka lakini hazikutumika. Soma maandiko, yani zilikuwa ukumbusho mbinguni, hazikutumika. Mungu alimsubiri Kornelio kwanza aje. Usifikiri malaika kumtokea Kornelio lilikuwa ni jambo la kujivunia. Si kweli. Lilikuwa ni jambo la toba. Linamtaka Kornelio azaliwe mara ya pili, ili sadaka zake zikafunguliwe, zisikae mahali pa makumbusho. Sadaka huwa zinafanya kazi bwana, zinarudisha baraka. Sasa Kornelio alionekana ametoa sadaka nyingi na amesali, lakini kule juu amepokelewa sala, ni kweli, na sadaka zake zimefika mbele ya Mungu na sasa zimerundika, zimekuwa ukumbusho, lakini hakuna kitu kinateremka. Unamhitaji Petro. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Petro ili akiwa anasema lile neno, Roho Mtakatifu akaja juu ya Kornelio. Kornelio akazaliwa mara ya pili. Biblia inasema kwa maji na kwa Roho. Akabatizwa akanena kwa lugha, akabatizwa akaokolewa. Ndipo sadaka zikaondolewa kwenye eneo la makumbusho, zikapelekwa kwenye eneo la mzunguko wa kutengeneza faida. Watu wanaposoma habari za Kornelio, unaona wanabaki kwenye dini zao, wanasema tutatoa sadaka, tutaendelea kusali. Si unaona Kornelio alikaa kwenye dini yake na akaendelea kuabudu sanamu, lakini alikuwa anamcha Mungu na akakubaliwa. Sadaka zake zikawa ukumbusho. Ukumbusho unaozungumzwa ni eneo la makumbusho. Nenda maeneo ya makumbusho, nenda kule huko Iringa, kwenye zile maeneo ambayo yamekuwa makumbusho ya taifa. Nenda hapo katikati hapo Dar es Salaam. Nenda maeneo ya Israeli, kwenye maeneo ya makumbusho, vitu vya kale vilipowekwa havinunuliwi. Vitu vya kale vya makumbusho haviuzwi. Sasa Yesu anaposema iache sadaka yako, maana yake ni kwamba usipokuja kuitoa inabaki pale pale, na ukilazimisha kuitoa sadaka yako inakuletea laana kama ilivyomletea Kaini. Unakataliwa wewe na sadaka yako inakataliwa. Sasa ile hatia unaingia kwenye gereza. Ukikaa gerezani ndio unasikia mchungaji niombe, mchumba wangu amenikataa. Gereza. Mchungaji niombe, mme wangu nimemfumania na mke mwingine. Gereza. Hutoki humo mpaka uishe kuilipa senti ya mwisho. Kumbuka ni wapi ulipoanguka, ndio senti yako ya mwisho kuilipa. Kumbuka. Unafika mahali Unapambana na huduma, unaona huduma haiendi, unabadilisha huku, unakwenda huku, huduma hainyenyuki, iko pale pale. Umekaa, ulianza kanisa ukiwa kwenye eneo fulani, ukapambana miaka 10, uko pale pale. Angalia nani hujapatana naye. Umejaa, alinikosea kabisa, unajua alinikosea kabisa baba fulani, mama fulani alinikosea kabisa, unajua mtumishi fulani alinisema madhabahuni, alinisema kabisa, siwezi kumsamehe, tutagang'ana mpaka siku ya mwisho. Watu wanatamba. Alafu anachukua zaka kabisa, unaona siku ya tarehe 30 mshahara wake umeingia, anaanza kuhesabu sadaka. Hii zaka, anapeleka zaka. Na unakuta kabisa huko pale madhabahuni wanakwenda mbele, wanapiga magoti na kuanza kuombewa. Zaka yangu hii hapa. Mchungaji anasema, haya njooni niombe zaka. Wale mliotoa zaka piteni mbele. Unajiwekea laana. Haya, mchango fulani upo, unapita unalinga. Unapita unakwenda, unaweka sadaka. Unajilani, unajifunga. Jinsi unavyozidi kutoa sadaka zako, huku unajua huna mapatano na mtu fulani, huku unajua haupatani na mtu fulani, huku unajua haupatani na mtumishi fulani, huku unajua umemsema maneno, umemsengenya, huku unajua umekosea, umejua umemkosea mume wako, umemkosea mke wako, umekosea watoto wako, umekosea familia yako, huku unajua kabisa hali ni mbaya kazini kwako, wewe na bosi wako hampatani, na umerusha maneno mabaya, mnatukanana. Unasema haina shida, nitatoa sadaka ya kujifungua, nitavuka. Umeliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la Mungu aliye hai, lile tala wokovu wa kweli, Yesu Kristo Mwokozi yu hai, akuokoe, akuponye. Haya, huu ndio uzima wa milele. Yesu alijenga msingi, Mathayo sura ya 5, sura ya 6 na ya 7, akalifunga kanisa lake, akalijenga. Haya mafundisho ni amini na kweli. Mwenye masikio na asikie. Mungu akubariki. Niishie hapa kwa leo. Basi endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa jina la Tengwa TV, lakini pia fuatilia Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Tengwa TV. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema, na nataka niombe kwa ajili yako. Ikiwa uko nyumbani unatazama sasa kwenye skrini yako au kwenye simu yako au unanisikia kwa njia ya redio, nataka sasa uweke mkono kwenye moyo wako. Na unaona kabisa magereza umetiwa, na Yesu amesema hutoki humo mpaka ulipe senti ya mwisho. Ili ulipe senti ya mwisho mpaka ukumbuke ulijifunga wapi, mshtaki wako alikushtaki wapi, kwa kosa gani, na askari aliyekuwa anasimamia hiyo kesi anaitwa nani. Utaona watu wanakwenda polisi. Ufiki tu maaskari walioko polisi wote hawachukui kesi yako kiujumla. Kuna askari mpelelezi wa kesi yako, utakuta anakuambia jalada la huyu bwana liko na askari gani. Huyu askari mpelelezi wako aliyekuchukua maelezo ndiye atakayepeleka kesi faili lako mahakamani kuthibitisha habari zako za maelezo ya kwanza, na maelezo ya pili utayatoa mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ujue nani askari wako mpelelezi wa kesi yako, na lazima ujue unashtakiwa kwa kosa gani, na lazima ujue nani uliyemkosea na haujapatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunazihitaji sadaka kwa ajili ya kupeleka injili, lakini ni mbaya sana kupokea sadaka tu bila kuwafundisha watu sadaka zao zinavyotakiwa kupokelewa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunazihitaji pesa, lakini tunajua kwamba siku ya mwisho kuna hukumu kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu hawasemi kweli. Na aidha unajua au hujui, utahukumiwa kwa kutokujua au kama unajua au hujui, ujue sheria au unajua, utahukumiwa. Kwa hiyo Bwana ameleta maneno haya ili niwafundishe kweli ya Kristo, ili kila mtu atoke kwenye gereza. Ukijua kanuni hii na sheria hii, hutahitaji kwenda kuombewa na nabii yule wala mchungaji yule wala askofu yule, hutahitaji. Utaona namba za simu zinapita hapo chini kwenye skrini yako au kwenye simu yako ya mkononi, kwenye YouTube channel yetu zinapita namba za simu hapo. Piga hizo namba. Watumishi wa Mungu hapo watakuombea, tutakupa ushauri wa kiroho na tutafanya maombi kwa ajili yako ili Mungu aweze kukusaidia kutoka kwenye hilo gereza, lakini kwa kusikiliza mafundisho kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Bariki watumishi wako, bariki watumishi wako wote walionisikia, mioyo yao Bwana ikarejezwe katika jina la Yesu. Bwana, na ukumbuka ule wimbo tuliokuwa tukiuimba siku za kale. Oh, Tuliimba Bwana kwa watu tulikuwa tumepotelea mbali, ulitusemesha tukaimba, nimetembelea mbali, sasa narudi, narudi. Rudi katika jina la Yesu. Wewe uliyeweka mkono wako, imba wimbo huu pamoja na mimi. Nimetembelea mbali, sasa narudi, narudi. Sasa Bwana unikaribishe, unikaribishe. Kumbuka hiyo melody ya huo wimbo. Kwa nini mwimbaji huyu aliimba? Na Isaya 30:15 inasema, kwa kurudi na kutulia mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Lakini hamkukubali. Kurudi ndio kutubu. Kutubu sio wingi wa maneno. Katika jina la Yesu Kristo, moyo wako ukafanywe kuwa moyo wa nyama. Ninauondoa moyo wa jiwe ndani yako, moyo wa kutokuamini katika jina la Yesu. Moyo wa kutokuamini ukaondoke. Ninaumba moyo wa nyama katika jina la Yesu kwa neno hili. Neno hili ni Yesu mwenyewe ndani yako, akaumbe moyo wa nyama, akaumbe moyo wa nyama. Mchungu ulio nao umewakasirikia wangapi? Utaendelea kuwakasirikia wangapi? Ghadhabu ulio nayo, samehe, samehe mume wako, samehe, samehe watumishi wa Mungu, samehe waliokukosea katika jina la Yesu Kristo. Samehe, achilia hiyo makosa, achilia hilo kosa, litakupeleka gerezani. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza uhuru wako. Kuanzia leo uwe huru. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Mkono wa Mungu uko juu yako ikiwa utakubali kutubu na kurudi kwa Bwana. Mungu akutendee mema, uwe na siku njema. Amen.